Mimi sasa hivi ndo naanza kukiona, naona sasa nafikia kwenye lile lengo ambalo nilikuwa nalitaka. Tulikuwa tunataka mashirikiano kati ya wana sports na GBV ili kwenda kuondoa udhalilishaji katika jamii pamoja na katika michezo. Kwa hiyo sasa naona sasa ushirikiano wakati tunacheza huu mchezo, nilikuwa naona sasa kila mmoja hajitambui, mimi ni nani, mimi ni nani, huyu nimemjua leo, nimemjua jana, tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hii mimi moja kwa moja kwa upande wa kazi yangu mimi naamini kwamba tunaenda sasa kuondoa udhalilishaji katika jamii.
Ikitokezea unamfundisha kijana kwamba anapoingia uwanjani usitake 100% ziwe za kwako wewe, yaani mpe nafasi yake, na wewe unaweza ukamfahamisha kitu, lakini ndani ya muda ambao unamfahamisha kuna mabadiliko yakatokea. Ndo unamfahamisha kijana, nenda ukifika kaeke pale goli, lakini unajua kama huyu huku tayari anaenda kuwahi kuweka goli, inabidi umwambie pale pale ende akapangue goli kwanza, alafu ndo tutafute goli. Hicho ndo kitu ambacho
Aya, ukaja hapa ukauchukua mpira baada ya kushatoka hapa, lakini ukachanganyikiwa wapi uweke, lakini kutokana na taarifa wenzako anakupa taarifa kwamba weka pale fulani.
Tunatakiwa katika tujue katika jamii popote tutakapofanya, popote tutakapomfanyisha mtu lazima kuna mtu kuna adui yako anakuongoza. Kwa mfano tulipotoka mbio tunakuja kuweka mpira hapo na mwenzako anauchukua. Kwa jinsi ninavyojitahidi kwa sababu katika jamii, lakini kuna watu wananipinga kutokana na swala lile.
Skulini kwetu kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa kila jambo wanajiacha nyuma.
Alafu ndo hajaingia hata mara moja sasa. Wako nyuma.
Kwa hivyo sisi kama walimu inabidi tuwashirikishe kwa nguvu ili mradi wafanye lile linalotakiwa kufanya.
Sasa kuna baadhi ya watu wengine ni wadau na harakati, lakini bado hawadai kushirikiana katika kuondoa udhalilishaji, kiasi ambacho katika ile mchezo kuna watu naamini hawakuingia mara moja, hakuingia tayari. Ilikuwa tunaingia baadhi ya wako ambao kama sisi tunaingia ingia haraka haraka, lakini kuna wengine wanajua kama hii issue inataka iondoshwe, lakini wakasema ah, sisi tunaogopa. Jamii hawaingii. Sasa kwa jamii kama hatukushirikiana sote tukaamua tuondoe udhalilishaji huu, basi inachukua muda, na hii hali tumeiona hapa leo.
Nyoka kwa mstari, kuto kupinda ndo unapata goli.
Yes.